Sisi tulivyopata uhuru, Mwalimu Nyerere alizungumzia maadui zetu wakubwa watatu. Alizungumzia umaskini, alizungumzia ujinga, alizungumzia magonjwa. Mambo matatu: umaskini, ujinga, magonjwa. Na akawekeza sana, kwa sababu nchi hii tulipata uhuru tukiwa nyuma kweli kweli, kwa sababu za kihistoria ambazo wengine mtazifahamu. Sisi tulikuwa koloni la Wajerumani, lakini tukawa chini ya Umoja wa Mataifa tukishikiliwa na Waingereza. Hawakupenda kuwekeza sana hapa kwa sababu walijua hapa wataondoka. Kwa hiyo Mwalimu alichukua nchi, tuko nyuma sana kielimu, tuko nyuma sana kiafya, tuko nyuma sana kimapato, na akatambua hayo matatu. Kwa alijua umaskini utapambana kwa kuongeza mapato ya watu. Kwa swala la kukuza uchumi lilikuwa mbele, lakini alijua na ameandika, kipato sio kila kitu, na kuongeza mapato haitoshi kwamba umeendelea. Utaendelea vizuri ukiwa na elimu nzuri, ukiwa na afya nzuri na mambo mengine. Sasa dunia nzima imeamua kufuata yale aliyoanza Mwalimu Nyerere. Taarifa ya maendeleo ya dunia, wanatengeneza index moja inaitwa Human Development Index. Inapima maendeleo ya nchi, sio kwa kipato tu. Inapima kwa kipato, inapima kwa elimu, inapima kwa afya. Kwa hiyo Shirika la Maendeleo la Dunia kila mwaka linatoa taarifa ya maendeleo na kulinganisha nchi. Hawatumii kipato tu, wanatumia kipato, elimu na afya, wanatengeneza index. Na wapeni taarifa kwamba Tanzania imekuwa ikiongeza mafanikio yake mwaka hadi mwaka katika hiyo index ya Human Development Index. Unaweza ukagoogle ukapata taarifa zake za miaka yote ukaangalia. Tumekuwa tulianzaga na 0.3, sasa hivi tunaenda tunapanda juu, tunakwenda vizuri sana. Sasa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mtakuwa mmesikia ameelekeza fedha ziongezwe kwenye elimu, kwenye afya na tusimamie uchumi vizuri. Anafuata nyayo zile zile ambazo mwanzilishi wa taifa hili aliziweka na dunia nzima imezikubali kwamba hatuwezi kwenda tu kukuza uchumi, lazima tukuze uchumi, lakini lazima tuangalie elimu, tuangalie afya, yameongeza na maji na kadhalika. Kwenye elimu, juzi hapa kasema ashatafuta fedha, anataka madarasa yajengwe ya kutosha watoto wote waende shule. Mlisikia jamani au mlikuwa busy mnasoma? Mlisikia eh? Rais wetu eh? Mlimsikia alichosema eh? Amesema madarasa yajengwe nchi nzima kwa kasi kubwa, watoto waende shule. Na sisi hapa Rombo tumefanikiwa kwa hilo. Na sisi tumpongeze rais wetu kwa sababu anachukua ule msingi ambao kwa kweli asili yake ilianza wakati wa Mwalimu Nyerere. Tumeanza kuongezewa walimu Rombo kwa ajili ya kufundisha. Tumepata shilingi milioni 210 kwa ajili ya maabara, kujenga maabara. Madarasa mapya yanajengwa, mengine yanakamilika. Tumepata vifaa vya maabara vya shule 38. Kwa hiyo msukumo huu ambao tunauona, ambao utausikia rais alisema nimepata na mahali fedha nyingine zote huko madarasa yajengwe, na sisi Rombo tutafanikiwa. Kwa hiyo jimbo langu mimi nalo litafanikiwa katika msukumo wa rais, na ningependa wote tumuunge mkono kwa sababu elimu ndio funguo wa maisha. Uongo kweli jamani? Elimu ni nini? Kwa hiyo rais wetu ameelekeza huko, na sisi wote lazima tumuunge mkono. Na hata mimi kwenye mfuko wa jimbo, ambazo ni fedha za serikali zinatokana na mfuko wa serikali, tulikubaliana na kamati ya kugawa fedha za mfuko wa jimbo kwamba fedha zote zipelekwe kwenye kujenga vyoo vya shule vya kisasa na vizuri zaidi hapa Rombo. Tulitenga tu hela kidogo, tukasema ziende kwenye kituo cha walemavu pale Mashima. Nyingine zote ni miradi ya kuendeleza vyoo vya shule, kazi ambayo tutaendelea nayo. Na nawapongeza sana wananchi wa Rombo kwamba tuliomba mwaka jana wakati wa Krismasi kwamba kila Mrombo akija nyumbani Aende atembelee shule aliyosoma, atizame anachokiona mle ndani. Alafu angalia nyumba ambazo watu wanaishi sasa hivi. Nyumba za kwetu zimeanza kuwa nzuri zaidi, na mashule mengine yanaonekana kama magofu. Kwa hiyo unatarajia umpeleke mtoto atoke nyumba kama tunazoishi sasa hivi aende shuleni kule, pengine hatutaweza kumfanya akafurahia kusoma vizuri. Tunataka shule zetu zifanane na St. John Vianney. Hii shule ya hapa, shule zote tuelekee huko. Na nashukuru sana, kulikuwa na mwitikio mzuri, hata mimi umenishangaza kwa wananchi wa Rombo popote walipo kuchanga. Wengine mmoja mmoja anasema mimi nacheka shule hii, hiki choo na kijenga na kimalizia. Wengine wameongeza nguvu na kazi inaendelea. Naomba tuendelee na jitihada hizo, ni mwelekeo wa serikali yetu, mwelekeo wa rais wetu, na sisi Rombo twende mwendo huo huo, kwa sababu na Rombo kwetu sisi, japo kuwa Rombo inawezekana ikawa ndio wilaya ya wafanyabiashara huenda kuliko wilaya nyingine yoyote, ukiacha wilaya za mjini. Hata biashara tunakoenda inahitaji mtu umesoma vizuri, usome vizuri uweze kufanya biashara za kimataifa zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kuwekeza kwenye elimu lazima tuendelee. Wasome watu, wamalize vyuo vikuu, waendelee na biashara, na biashara zitakuwa na tija zaidi na mafanikio makubwa zaidi. Pamoja na achievement zote tulizozipata, pamoja na yote ambayo sasa hivi tunayapata na tunashukuru sana, bado tuna changamoto kwenye elimu Rombo. Tuna upungufu wa walimu ambao lazima na tunafanya kazi na wenzetu kupata walimu wa kutosha. Kwa mfano, shule za msingi Rombo zina upungufu wa walimu 627. 627 shule za msingi Rombo. Kwa kuna shule hata ukienda ukiona idadi ya walimu na ukubwa wa madarasa unaona kwa kweli itakuwa changamoto kunyanyua elimu inavyotakiwa. Hilo tunazungumza ndani na wenzangu kuhakikisha kwamba tunazidi kupata walimu, wameanza kuja, lakini bado safari ni ndefu. Kwenye shule za sekondari tukichukua masomo matatu tu, sayansi, hisabati na hasa fizikia, tuna upungufu wa walimu 207. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata walimu. Tuna maabara 87 bado hazijakamilika, maabara ya shule, na majengo mengi yanahitaji ukarabati. Na nimejaribu kuomba na wafadhili mbalimbali. Nimeenda shule nyingine unakuta inavuja, jengo linavuja. Shule ya Mbomai kwa mfano, nilienda kukagua kule jengo, wakati wa mvua watoto hawezi kusoma mle ndani. Lakini nimeona kuna benki moja imekubali italeta fedha kwa ajili ya kukarabati kule. Lakini na serikali kwa sababu inatoa fedha kwa ajili ya kukarabati na kuendeleza elimu, na sisi humo humo tutapatia kwa ajili ya kuzijenga shule zetu zizidi kuwa nzuri. Kwa mimi kwa kweli leo hapa ni kuwapongeza sana masista wetu, mmetuonyesha kiwango cha ujenzi ambao unatakiwa. Na mimi nawaahidi kwa niaba ya wananchi wa Rombo na kwa kweli kwa niaba ya serikali kwamba tutasimama pamoja na nyinyi. Tutasimama pamoja na nyinyi muda wote, na nitajitahidi siku nyingine tulete na madiwani wengine tuje tutembelee tuone shule hii, ili tujiwekee viwango vya juu zaidi vya namna ya kujenga shule zetu ziwe bora. Tuna shule zinajengwa, lakini hiki ndio kiwango ambacho tunakitaka, tuende tufikie humo. Kwa vyovyote vile, nazipongeza sana taasisi za dini zote ambazo zinawekeza kwenye elimu. Nimeona hata pale Tarakea msikiti nao wameweka sehemu ya kufundisha wanafunzi wa dini zote, nao tutawaunga mkono kwa sababu serikali ina mzigo mkubwa, inajitahidi sana, lakini bila nyie masista wangu tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Sasa mimi napenda tu kuahidi kwamba na taasisi nyingine za kupongeza. Natoa mfano tu Vodacom. Vodacom Tanzania walitusaidia Kiraracha. Pale tulikuwa na changamoto kidogo, nikaongea nao, wamekuja kuwekeza. Kwa hiyo natoa wito kwa taasisi nyingine. Nyingine tumeshawaandikia barua, wametupa ahadi. Waje tushikamane na wananchi, kwa sababu wananchi wa Rombo wanachangia sana maendeleo. Sehemu nyingi hapa Rombo zahanati takriban 10 wananchi wanajenga wenyewe, lakini mzigo mkubwa sana. Na shule wanakarabati wananchi wenyewe. Tuenda shule ya mkuu sekondari hapo, watu wamechangia kweli kweli, shule inakwenda mbele. Kwa hiyo ningeomba taasisi nyingine zishikane mkono na watu wa Rombo ili tuhakikishe kwamba kweli hili lengo la kunyanyua elimu ambalo ni lengo la serikali yetu, lengo la rais wetu, tunalifanikisha na Rombo iwe kwa kweli kileleni kama kielelezo cha elimu bora kabisa hapa Tanzania.